Bana, shemeji yetu anaitwa Kevin Sowax kutokea huko ambako ni tabia yake kutembelea sehemu hizi za watoto ambao hawajiwezi. Kuna watu walisema Hamisa ndio alimencourage bro na akamfanya bro pia kuwa na hizi roho tabia fulani. Bwana wetu Kevin bana amegusa roho mioyo ya watu wengi sana leo, lakini jumbe nyingi za wadau hapa wanauliza tu shida, kila mtu anataka kufahamu nini ambacho kilitokea mpaka Kevin na Hamisa Mobetto hawaonekani wakijoin pamoja mpaka sasa hivi hapa. Sasa hili ni tukio ambalo amelifanya Kevin, linafanana na tukio ambalo amewahi kulifanya kipindi ambacho alikuwa na Hamisa Mobetto. Ndio maana baadhi ya wadau wanasema kumbe Kevin hii ni roho yake bana, wala alikuwa haja wala hakufosiwa na dada yetu wa kuitwa Esma Khan. Crown FM nyinyi mmesema bana, la kwenu hapa sawa, ngoja niache ujumbe wenu. Sasa bana, Kevin bado yupo anatamba na amejaa tele, haijalishi zile tishia tishia zenu. Unajua wakati Kevin anaachana na Hamisa Mobetto, watu wengi mliandika vitu vingi sana, ikiwemo kwamba hatuto kufollow tena kwa sababu umetupigia chini dada yetu na umemdhalilisha. Sasa mimi sijui alimdhalilisha vipi, lakini tuliona hivyo. Kevin Sowax yeye pia ameandika hii ni unforgettable day. Siku ambayo yeye alikwenda huko kusalimia hawa watoto nafikiri ni yatima na wasiojiweza, lakini hapa akiwa na mama yake mzazi, mama ambaye hatujai kumwona kidogo muda mrefu. Lakini kumbukwe pia mara mwisho Kevin Sowax baada ya kudondoka Bongo TZA alifika pale nyumbani kwa kina Hamisa Mobetto, alikutana na mama yake mzazi Hamisa Mobetto, wakashow love, wakavibe pamoja. Wakashow love, wakavibe pamoja, lakini kubwa zaidi tuliambiwa kwamba Kevin yeye alikuwa ameleta posa. Ifahamu posa. Bidi nimesema hata kwanza hapo kuna maneno mazito jamani. Posa. Ni wadada wachache sana ambao boys wanafika kwao kupeleka posa, wengine wanaishia kidogo kusmile pamoja. Every moment spent with this incredible little announce my sponsorship of a little child named Alexandra. Nimeipenda hii. Hii bana ameifanya, nafikiri ni kipindi pia cha mfungo ambacho alipata nafasi ya kwenda kufuturu akiwa na hawa watoto yatima. Aliona ngoja toka show love pamoja. Molian Tess anasema timu Masumbuko mko wapi? Anamaanisha timu Hamisa Mobetto mko wapi? Mwanawetu Kevin Sowax haijalishi nini kime happen, mwanawetu anaendelea kuenjoy ile kinomanoma. Bana Hamisa Mobetto alifunguka vitu vingi sana, yeye kutokuwa karibu na bwana shemeji, lakini niligundua pia kwamba watu wengi tuliona kama huu ndio wakati sahihi sana tu wa Hamisa Mobetto kuolewa, kwa maana mnasema eti Kevin ni type kabisa ya mwanaume ambaye anafaa kuwa mume wa Hamisa Mobetto. Ukimtazama jamani, kama age pia imeenda kidogo kuliko Hamisa, lakini bode vile unajua zile kuliko hawa wanaume wengine ambao tunafahamu mnasema wadogo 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 kwa Hamisa Mobetto. Kwa hivyo mnashauri kama Hamisa bana, ingewezekana angeolewa tu na bwana Kevin kuliko kupiga kimya. Sijui unanielewa kweli. Alisema kuliko kupiga kimya. Da bana, mapenzi yako na nguvu sana. Unajua kipindi Hamisa amekuwa na Kevin ni kama alimwaibisha shetani bana. Aibisha sana shetani. Na mimi nakumbuka niliwahi kushauri pia, na mie bana nilibeba dhambi yangu kwa ushauri niloutoa. Nilikuwa mkali kweli, nilisema kama Kevin anataka kuishi na Hamisa Mobetto maisha ya amani fresh, basi amtoe Hamisa hapa Bongo akaishi wote huko huko kwao, kwa sababu hapa Bongo Hamisa ana makando kando mengi, ndoa haitodumu. Unajua kukaa sehemu ambapo mtoto wa kike, hii chukue mwanangu, hata boys yeye ambaye unaitizama Hot Chamber, ukitaka kuoa mtoto wa kike make sure unahama naye ile sehemu ambapo amezoeleka, yani au wewe unaoa kaoe mbali alafu leta hapo mtaani kwenu. Sio mwanaume unatoka mbali unakwenda kuoa nyumbani kwa mtoto wa kike mtaani kwao, alafu unapanga naye hapo hapo, yani mnachukua room au nyumba hapo hapo mnanua na vitu kama hivyo hapo. I mean ni kama tu unataka kuoa mtoto anaye wa Mbagala, basi usiende kuishi Mbagala. Kaoe Mbagala, chukua mtoto njoo ishi Morogoro. Kuna vitu utapunguza, niamini mimi. Hapo ukibaki naye babu da.
Dunia imechafuka hii, kuna maex hapo bro. Mimi naitwa Samba ni Wachemba hii.